Jeshi la Polisi mkoa wa Geita limeendelea kuimarisha mifumo ya usalama wa raia na mali zao. Kuanzia Februari 18 mwaka 2025, kwa kushirikiana na vyombo vya usalama tumefanikiwa kuchunguza taarifa za uwepo wa kampuni ya LBL, yani Leo Burnett London Limited, Advertising Media, ambayo ipo eneo la Katoro, wilaya ya Geita, na kuwakamata watu 7 wanaojihusisha na kampuni hiyo ambayo imekuwa ikiwatoza wananchi viingilio vya shilingi 50,000, shilingi 150,000 na shilingi 540,000, na kuwataka kutazama video fupi ambayo inatangaza faida ambayo watakuwa wanaipata kwa kujiunga na kampuni hiyo, kitu ambacho ni kinyume cha sheria, kanuni na taratibu za nchi. Waliokamatwa ni Juma Nikolaus Lukanula, Stefano Kafulila, Ramadhani Masudi, Alfred Martini Matiba, Rebecca Mazabari, Elizabeth Zakaria na Athmani Masunga. Hao walikuwa ni wahusika wa kampuni hiyo ambayo ilikuwa inaendesha biashara hiyo kinyume na utaratibu. Kadhalika, jeshi la polisi limekamata vifaa mbalimbali vilivyokuwa vikitumika kutekeleza uhalifu huo, ambao ni kompyuta moja, router moja, simu janja 8, yani smartphone, laini za simu yani sim card 21, router moja, notebook moja yenye majina na nyaraka mbalimbali, ambazo zilikuwa zimeweka kumbukumbu za wateja na kuhamasisha biashara hiyo. Uchunguzi umebaini kuwa kampuni ya LBL Advertising Media, kampuni hii haina nyaraka halali za kufanya biashara ya fedha wala kuchangisha wananchi, wala vibali vya Benki Kuu ya Tanzania kwa ajili ya kufanya biashara hiyo. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea na tayari kama nilivyosema, hao tayari tumeshawakamata, wako mbaroni kwa kushirikiana na mamlaka zingine. Tunaandaa utaratibu ambao utawezesha upelelezi huu kukamilika haraka na watu hao waweze kufikishwa mahakamani upesi sana iwezekanavyo. Kwa hiyo itakapokuwa imekamilika, tutawafikisha kotini mara moja kwa ajili ya mashtaka.